Timu ya Loliondo FC pamoja na Kurugenzi FC zimefanikiwa kufuzu kucheza fainali katika ligi ya Mbwamwitu Cup inayotarajiwa kuchezwa wiki ijayo. Loliondo FC ni ya kwanza kujiandikia tiketi ya kutinga hatua ya fainali siku ya Jumamosi hiyo jana katika viwanja vya shule ya msingi Waso baada ya kuinyuka timu ya Homeboys FC ya Digodigo goli 1-0, goli lililofungwa na Msami, mchezaji jezi nambari 2 mgongoni. Kufuatia mchezo huo hii leo mtanange mkali umepigwa katika viwanja vya shule ya msingi Waso ambapo imeshuhudiwa timu ya Kurugenzi FC ikiwa nyumbani kuikaribisha Mount Lengai FC kutoka Malambo na Kurugenzi FC kuibuka mshindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Karim Masenga, mchezaji jezi nambari 20 mgongoni. Hata hivyo, ushindi huo ilitosha kuwapa Kurugenzi FC nafasi ya kutinga moja kwa moja katika hatua ya fainali. Na hatimaye timu ya Mount Lengai FC kutoka Malambo itakutana na Homeboys FC ya Digodigo kuchuana kutafuta mshindi wa tatu, mchezo unaotarajiwa kuchezwa weekend ijayo.
Yoyote atakayekuja sisi tunasubiri. Sisi ni timu ambayo ina nidhamu, kwa hiyo hatuna wasiwasi wote, hatuna cha fitina wala nini, sisi ni mchezo tu.
Timu yangu nimeandaa vizuri, tumecheza mpira mzuri na tumeweza kushinda goli 1-0. Lakini wenzetu wa Flamingo wao walikuwa wamejipanga, wamekuja na matokeo yao ambao wanajua wenyewe.
Oldonyo
I mean Oldonyo walikuja na matokeo ambao wanajua wenyewe, wakijua tu kwamba basi hii game wanashinda. Sasa mimi nilikuwa nimeandaa timu yangu vizuri kiasi kwamba nilijua kabisa kwamba hii timu napambana nao na nitashinda, na kitu kutokea uwanjani nimeshinda.
Nashukuru mchezo umechezwa vizuri, dakika 90 tumeshinda kwa goli 1, tumewafunga goli 1-0. Kwa hiyo tumefuzu kwenda fainali na tuna furaha sana. Kweli tulitrain wachezaji wetu vizuri na wamecheza mchezo professional kabisa. Tunasema asante sana kwa mashabiki kwa hamasa yao walioonyesha, na tutawaahidi kwenye fainali tutaonyesha ushindani mkubwa zaidi hapa na tunaamini tutashinda.